Master Dudubaya Mamba.
Ya mzuka mwingi hapa ni Mambas 24 Bali Beach. This is Mahudi, this is Russia.
Yeah. Ndio.
Karibu sana anko.
Asante sana.
Yes.
Bila kuchelewesha, tuanze moja kwa moja kwenye kile kitu ambacho kilichotuleta. Juzi kati hapo Diamond alikuwa na press na wanahabari na alizungumza mambo mengi sana, lakini moja kati ya pointi ambayo alizungumza mule ni kuhusiana na msanii akitaka kuondoka kwenye ile lebo yake ambayo anayomiliki, nazungumzia WCB, na akasema kwamba ukimletea umamba na mwenyewe anakuletea umamba. It means kwamba alidhihirisha kwamba Lavalava ameondoka bure pamoja na Mbosso Khan ameondoka bure. Pale watu wakachanganya dots. Harmonize na Rayvanny wameondoka wakatozwa hela. Ni kweli kwamba Mondi kumletea umamba naye anakuletea umamba?
No, mikataba kwanza ya Wasafi ni mikataba ambayo haina love plus respect, kwa sababu unagewa mafaili makubwa kama alivyogewa kina Stone na wasanii wengine.
Ndio. Ndio.
So ni mikataba ya unyonyaji. Sababu kosa la Diamond tulivyoungana 2018, 2019 nikamwambia kama waandishi wa habari, labda nyinyi ni maanko ni wadogo, kama mnakumbuka ulizeni waandishi wa habari, nilifanya press conference kubwa sana pale Maisha Club ya Mwenge.
Ndio. Yeah. Mwenge pale.
Yes, nikasema we dogo, we ni msaliti, alafu wewe watu waliokuzunguka wote ni majizi wasio na faida yoyote kwa msanii. Kwa maana hiyo nilichozungumzia hapo, Ruge alikuwa ameshafa fariki, kuna Joseph Saga, kuna Babu Tale, kuna Said Fella, ndio wanaomzunguka pamoja na Sallam SK.
Karibia.
So katika maisha yangu ukidili na watu wachawi lazima uwe nani?
Mchawi.
Ukidili na watu wezi lazima,
Mwizi uwe.
ukidili na watu wala rushwa, hata kama uko serikali uko wapi, na wewe lazima uwe nini? Ni la rushwa.
Mrula.
Lakini ukidili na watu wa Mwenyezi Mungu kama mimi Konki Master, utakuwa mtu wa Mwenyezi Mungu. Ndio kosa la Diamond. Kwa Diamond kulikuwa na fiesta inafanyika Rwanda, wakagombana na akina Ruge, akarudi hapa akanifuata mimi, kaniambia angu, tumegombana kule Rwanda hivi na hivi na hivi, walikuwa wanataka nipige show kila siku wananipa hela za nguo tu.
Ndio.
Yaani Diamond unavyomsikia wewe, Diamond huyu kuanzia anaanza hadi ile show yake ya Mlimani City alikuwa anagewa mavazi tu na wacheza show.
Ndio. Ndio.
Kamuuliza hata Sallam SK.
Ndio.
Anaenda Rwanda anapelekwa na Clouds hiyo ni mavazi tu na accommodation, pa kulala na pa kula. Sasa baadaye alivyonifuata mimi nikamwambia wewe hiyo ni ngome ilivyo. Kwa hiyo anaposema kwamba eti anawapenda wasanii, Diamond alikuwa anawapenda wasanii mwanzoni, lakini alivyoingia kwenye mkataba wa kishetani lazima uwe ni shetani. Una swali yangu?
Mkataba gani huo wa kishetani?
Sasa wewe unadili na watu wanaokandamiza wasanii. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja yangu
Ndio.
kwenye maisha. Kwa mfano mimi nataka nifanye biashara, wewe ukanifuata sasa, naona hela na mimi nina hela, tufungue hoteli, lakini mimi hela yangu ni ya Mwenyezi Mungu, sitaki kuwadhulumu wafanyakazi, niwalipe tarehe stahiki, nilipe kodi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sasa wewe sasa hela yako ni ya kishetani, mfanyakazi unaweza ukamlipa hata baada ya miezi,
Miwili.
kodi unakwepa. Kwa hiyo hapo tunakuwa tofauti. Kwa hiyo kuna pesa ya shetani na pesa ya Mwenyezi Mungu. Kwa Diamond njoo,
Okay. Sasa wanasema kwamba umesema Diamond ana moyo wa kishetani na hawapendi wasanii, lakini kaishasema kwamba kuna Mbosso pamoja kuna Lavalava, wao watatoka bure, Wasafi. Ni nini kinaendelea hapo?
kitu ambacho ni kwamba walivyomnyanyasa Harmonize wakati anatoka, mpaka Rais Magufuli akaingilia pale pale, ndo walijua, kwa sababu hizo harakati mimi ndo nilikuwa naongea kwa Magufuli akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia akiwa makamu, walikuwa wananifuatilia mimi ninachokiongea.
Ndio. Ndio.
Ndio maana kwenye nchi mimi siwezi kukamatwa.
Ndio.
Ushanaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo Magufuli akawa anajua, ndo akawaita Diamond na Harmonize Ikulu. Kaambia kuna nini hapo?
Ndio wakaamua kumwachia nani? Harmonize. Rayvanny akatoka. Kwa hiyo sasa hivi wanajifanya watakatifu kwa sababu serikali imewakalia vibaya, imewakalia koni.
Koni.
Hata Mama Samia saizi akubali umnyanyase Hanstone, umnyanyase Ibra, umnyanyase nini. Sisi ni Tanzania. We have to be unit. Tuinue mziki wetu. Ushanaelewa?
Yeah.
Tupambane na Nigeria, tupambane na wapi? Tupambane na South Africa. You get my point?
Yeah.
Kwa hiyo mziki wa Tanzania tunachotakiwa tuwe na unit, tuwe na umoja, tuwe united, ndio tuwakilishe Tanzania. Na ndio maana sasa hivi mziki no soft mimi ni mziki wa wasanii wa Singeli.
Ndio. Sasa hapo hapo ulipoongea, juzi nimeona pia Hanstone ameibuka kwenye mitandao ya kijamii akilalamika kwamba Diamond amemuibia nyimbo yake ambayo Diamond ameshirikishwa na Barnaba, yani kwamba kamuibia verse na vitu kama hivyo. Na kwa jinsi ambavyo press iliongea, Diamond alisema kwamba yeye nyimbo mara nyingi sana huwa anaandika mwenyewe na hata wasanii wake anawaandikia. Na tukivuta picha nyuma kidogo tunakumbuka kwamba Hanstone pia alishawahi kusota pale ndani ya WCB japokuwa hakutia sign.
Unajua tunachokosea Tanzania, Diamond hajui kuandika mziki.
Ndio.
Period.
Ajui.
Hawezi kuingia studio bila Harmonize kipindi hicho.
Ndio. Ndio.
Hawezi kuingia studio bila Rayvanny.
Kipindi hiko.
Sasa hawa watoto wakaona hii, mbona wewe tunakuandikia tu alafu wewe ndio, wakatoka.
Unabaki. Ndio.
Baadaye akamuingiza nani? Mbosso.
Ndio.
Kwa mkono wa nani? Wa Said Fella.
Ndio.
Sababu Mbosso ni mwandishi mzuri. Wakamtaka tena Mario. Mario ni mwandishi, ni chuma. Alafu mwandishi mwingine alikuwa Wasafi ni Rich Mavoko. Rich Mavoko akasepa. Wakamwekea fitina mpaka sasa hivi. Sasa wewe unamuua mtoto kama Rich Mavoko kwenye muziki kwa roho mbaya. Roho mbaya inakusaidia nini? Shana. Kwa hiyo Diamond, mimi nawaambia Watanzania, hajui kuandika nyimbo. Anaandikiwa na hawa watu. Na ndio maana Hanstone alikuwa Wasafi kwa ajili ya kuandika nyimbo. Hata ile nyimbo Tukiokote na Mauasama aliandika ule dogo.
Ndio. Ndio.
Nyimbo zote alizozitaja mpaka ile Sugua, Diamond na nani na Jux aliandika nani? Hanstone. Zote alizozitaja, huyu mtoto anatakiwa apate haki yake. Kwa nini mnakuwa na roho mbaya? Nyinyi wakina Sallam SK, nyinyi wakina Babu Tale, nyinyi wakina Said Fella, kwa nini mnakuwa na roho mbaya? Lazima umpe mtu credit. Maisha hayatakiwi roho mbaya. Na ndio maana ukweli sasa hivi unajulikana, Diamond hawezi kuandika mziki. Ulikuwa unawadanganya Watanzania kipindi kile.
Ndio. Kwa hiyo na Diamond mwenyewe kasema kwamba ana
Mekaa hapa nani? Ricardo Momo. Kwa sababu sasa hivi Wasafi wanachojitetea ni kitu nilichokiongea mimi kwamba Diamond hajui, na ndio maana Prefs ya juzi akasema nimewaandikia wasanii kwa sababu anajibu mashambulizi
kuandika mama.
ya Putin. Shana vizuri. Kwa nikamsikia tena Ricardo Momo yuko kwenye kipindi. Yuko na nani yule Kita na Juma Lokole.
Ndio.
Eti wasema Zuchu, sisi Wasafi tunachukua msanii full package. Yaani full package tunaheshimiana kufa. Wasije wakadanganya Zuchu eti wasanii wa kike Tanzania ndio wanaweza. Wasanii wa kike Tanzania hakuna anayejua kuandika nyimbo. Sasa hivi hata nyimbo zote za Lulu Diva anaandika D-Voice. Hizi nyimbo zote za CCM wanaimba wakina Nandi, sio wakina nani, kumsifia rais wetu mpendwa tu. Mimi nakwambia hata Marekani, Ulaya, sio tu Tanzania. Wasanii wote wakina Beyonce, kina Rihanna, si wanaandikia nyimbo na wakina Nio. Uongo kweli?
Kweli.
Kwa hiyo tusifikie hatua, tufikie hatua kama Tanzania kumpa heshima aliyekuandikia wimbo. Alafu ukiwa msanii, ukiandikia wimbo iwe heshima. Tanzania ikijulikana umeandikiwa wimbo, yani ukisema tu aliniandikia anko wimbo, wananchi wote wanasema hili hanila kitu.
Wanakushusha hadhi. Na ndio maana juzi nikaona Meja Kunta alilalamika baada ya Jux kutizi kile kipande cha nyimbo ya X18 ambayo amefanya na D-Voice. Nikaona Meja Kunta akalalamika kwamba amemshushia lawama D-Voice, lakini baadaye Meja Kunta mwenyewe akaja kuweka Insta story yake akasema kwamba hamna chochote ambacho kinachoendelea, ni kwamba alimfuata inawezekana.
Yes.
Ndio.
Kwa hiyo game lilipo Tanzania, Mimi toka nimeanza mziki sijawahi kuandikiwa wimbo na mtu. Hata kipindi niko na mtoto wangu, mimi namuitaga mtoto wangu, sio mwanamuziki wangu, Dogo Amidu ambaye ni Nyandutozi.
Ndio.
Nyimbo kama ile Amri Kumi za Mungu, ile yote niliandika mimi.
Yeah.
Alafu nikampa Dogo Amidu ambaye ni Nyandutozi, imba sehemu hii. Kuna nyimbo nyingine, Wanyamwezi Family Forever, ho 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 ho, Wanyamwezi Family Forever.
Oh.
Kwa mimi nikakaa kwenye chorus, alafu verse nikamwambia Nyandutozi kamua verse ya kwanza, ya pili Banyenda. Kwa hiyo zile ndo niliandika. Kwa hiyo wale hawajaandika chochote. Lakini fikia hatua ukubali mziki, sio lazima ujifanywe ni bingwa kuandikiwa. Wape credit walioandika.
Ndio.
Anachokisema Stone kwamba nimeandika hii na hii ni ukweli.
Ndio. Kwa hiyo dogo ampe stahiki zake.
Ye, na swala la msingi tulilopo sasa hivi, mimi ni Mambas 24. Mimi Mambas 24.
Mambas. Ndio.
Sasa hivi huyu Harmonize sikagombana Ibra, sikagombana nani Stone, kagombana Wasafi. Mkiwagusa tu hawa mmeigusa Urusi. Waacheni watoto wawe free.
Kwa hiyo wakimgusa Ibra, wakimgusa Hanstone, wamekugusa wewe.
Yaani hapo kimenuka. Kwa sababu Wasafi wenyewe hapa nina data zao zote. Ndio maana hata interview aliyofanya Diamond, mimi naandikia wasanii ile baada ya mimi kuongea, kwa sababu Wasafi na wavizia hivi.
Ndio.
Yaani Wasafi wako kwenye target, yani wako kwenye viganja vyangu hivi. Na serikali inasikia, na jeshi la polisi nishawaambia hawa sio. Yaani Said Fella, Babu Tale, Sallam SK na huyo Diamond hawafai kwenye ile taifa kwenye muziki. Na ndio kizazi cha kina Joseph Kusaga, ndio cha kina Ruge.
Ndio.
You get my point?
I get.
I'm here to fight for our music.
Lakini tunaona kama Diamond anataka kumvutavuta hivi Ibra kidogo, kuwa na ukaribu naye baada ya kugombana na Harmonize.
Siwezi kuingilia Ibra kama anataka kwenda, is not my business. Hiyo ni biashara yake. Nikisikia yuko Wasafi is okay, lakini ninachokitaka mimi asiende Wasafi hapo akaonewa. Sitaki Wasafi Rich Mavoko ametoka, mnamgandamiza. Kwa nini mtu akitaka kutoka wewe unataka kumgandamiza? Who are you by the way? Hili taifa tunahitaji love, tunahitaji tupendane. Sisi mziki wetu tushindane na mataifa.
Mingine.
Lakini hapo unashanga tu msanii kaiti kama Baraka the Prince wamepiga chini, Sio Mbidogi wamepiga chini, Zedi Anton wamepiga. Haituwezi kuishi hivyo. Lakini sasa hivi I thank God, serikali ya Magufuli mpaka Mama Samia macho yao yote yako kwenye sanaa.
Sawa sawa. Lakini pia tukimalizia malizia hapo kwa Diamond, alizungumzia pia kuhusiana na beef lake ambayo lilikuwepo na meneja wake Salam, kwamba aliulizwa kuhusiana na ule ugomvi ambao ulikuwepo na akasema kwamba uaga Salam akasema kwamba uaga ananiana mpaka miezi mitatu. Hivi ni sahihi meneja kugombana na msanii?
Ya ni sahihi kwa sababu show zote za Diamond Ulaya anayehusika na Sallam SK.
Ndio.
Sallam SK sasa niwaambie nyinyi wa Tanzania, mimi namjua vizuri. Yeye na mwenzake anaitwa Puzo. Toka mimi nasoma Morogoro, wale walikuwa wanaimba hip hop ni mablazameni Morogoro hoteli.
Ndio. Ndio.
Wakawauzia sura wanawake wa kizungu, ndo wakachota kama njiwa, ndo wakapelekwa Sweden.
Ndio.
Kwa mpaka sasa hivi huyo Puzo anaishi wapi?
Sweden.
Sallam SK akawa na yule mzungu akaachana mara ya kwanza, kapata mzungu na akaacha, ndo karudi hapa. Kwa hiyo Sallam SK namjua kindakindaki.
Ndio.
Ushanielewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo kugombana Diamond, show zote za Diamond Ulaya, connection Sallam SK.
Salam.
Babu Tale, Said Fella ni maloko manager, uelewe vitu hivi.
Ndio.
Kuna local manager na international, na ndio Sallam SK sasa ndio anaijua Ulaya.
Na international manager. Ndio.
Kwa hiyo huyu Said Fella hata Kiingereza hajui, sasa utakuwaje international?
Mamba.